Wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Gitithia katika eneo bunge la Lari wameandamana kudai haki kufuatia kifo cha mwanafunzi wa darasa la sita katika shule hiyo. Inadaiwa mwanafunzi huyo Mary Wambui alifariki mapema wiki hii akipokea matibabu hospitalini baada ya kupigwa na mwalimu. Mwanafunzi huyo anadaiwa kujeruhiwa na mwalimu aliyekuwa anashika zamu.
Ni kauli zilizojawa na hamaki na simanzi wakati mmoja, sauti za kutafuta haki kwa kifo cha mwanafunzi wa darasa la sita katika shule hii ya msingi ya Gitithia kupatikana. Ila ni uchungu ambao familia ya Mary Wambui aliyekuwa na umri wa miaka 12 bado ungali kukubaliana nalo, na swala zima la kwamba mwana wao hayupo tena.
Mtoto wangu alienda shule kama kawaida, akikuja jioni akaniambia naumwa na kichwa. Sasa nikamfuatilia kumuuliza kwa nini anaumwa na kichwa, ndio aliniambia kuna mwalimu alimgonga.
Ndio tetesi kwa sasa kuwa adhabu ya mwalimu aliyekuwa ameshika zamu wiki jana ilisababisha kifo chake.
Walikuwa wametoka nje wakati normal classes zilikuwa zinaendelea. So wakati aliwaona kwa maji ndio alienda mpaka pahali watoto wako. So in the process ya kuwafukuza ndio akagoga mmoja wao. Unfortunately akawa ni mtoto wetu. Na from kutoka hiyo siku hiyo ugonjwa ikaanza kuanza kuumwa na kichwa from that day to the moment mtoto aka.
Hali ambayo ilizidi kadri ya siku zilivyosonga na familia ikachukua jukumu la kumkimbiza katika hospitali moja eneo la Kikuyu, ila walihamishwa hadi hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi.
Hata kabla ya daktari amuone alizidiwa.
Kutoka kuzaliwa hajawahi kuwa na shida kama hiyo, lakini tangu kugogwa shida yake ikaanza mpaka ikampeleka mpaka kaburini. So tunataka haki ya mtoto huyo.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo amewarai wazazi kutulia na kusubiri uchunguzi kukamilika.
Mtoto akifa, huyu si mbwa ama kuku. Everybody is concerned. Hata mimi nimepoteza mtoto, tujue ripoti imetokaje.
We are investigating that alleged incident ya kwamba mwanafunzi alichapwa na mwalimu.
Kazugunga, runinga ya Citizen.